Pembejeo bora za kilimo toka Mtewele General Traders zamnufaisha wakala aliyeanza na mifuko mitano, sasa anamiliki godown. Makala hii fupi inatazama, je, mkulima wa Tanzania amejiandaa kiushindani kukabiliana na mazingira ya uwekezaji nchini? Hii ni 255 Sky. Safari hii ndefu ilikuwa ni kutoka kijiji cha Mambegu ndani ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe nchini Tanzania, tukielekea kijiji cha Igwachanya. Hatimaye tuliwadia, na hiki ndicho kijiji cha Igwachanya. Hapa tumefika kumtembelea ndugu Baraka Mlowe anayehudumiwa na kampuni ya usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima kusini mwa Tanzania, Mtewele General Traders. Je, ungependa kufahamu sifa kuu alionayo mkulima huyu? Ondoa shaka, ni mkulima alianza kazi ya uuzaji wa pembejeo za kilimo kutoka Mtewele General Traders akiwa na mtaji wa mifuko mitano tu, lakini sasa anamiliki godown na anahudumia wakulima katika kijiji hiki cha Igwachanya. Hili ni eneo la njia panda kuu unapokuwa umeingia tu katika kata hii ya Igwachanya. Pembeni kidogo ndiko anakopatikana ndugu Baraka Mlowe, na hili ndilo duka lake la pembejeo. Mtazamaji, kama unavyotazama, hizi ni bidhaa mbalimbali kutoka Mtewele General Traders ndani ya duka hili. Ndugu Baraka Mlowe kwanza anaielezea 255 Sky shughuli anayoifanya na jinsi alivyokutana na Mtewele General Traders.
Nilisikia kwenye vyombo vya habari. Pia Mtewele ana vijana pale ambao walikuwa wanazunguka. Nikakutana nao, nikafanya nao mazungumzo. Nilipokutana nao nikafanya mazungumzo. Mazungumzo yao nikaona ni mazuri. Wakaniambia unaweza ukafika ofisini pale kama una mtaji ukachukua mbolea ukaanza kidogo kidogo, na baadaye ukipata mtaji basi tutaendelea kwa pamoja kufanya biashara.
Hapa anaonesha baadhi ya bidhaa alizonazo.
Ndio, hizi ni bidhaa ambazo ni nzuri na ni original kutoka kwa Mtewele. Mkulima yeyote anavyozihitaji anazipata hapa. Kama anahitaji kwa wingi, tuna usafiri tunampelekea moja kwa moja hadi alipo.
Baraka Mlowe anaelezea kuwa siri ya mafanikio yake ni kupatiwa mbegu bora kutoka Mtewele General Traders ambazo zimemjengea uaminifu na heshima kubwa kwa wakulima hapa kijijini, na sasa amekuwa na wateja wengi wanaomwamini. Unayemtazama hapa ni mteja, ambapo 255 Sky ikiwa katika eneo hili alifika ili kufanya malipo ya pembejeo ambazo alifika hapa kununua kwa ajili ya shughuli zake huko shambani.
Hii ni namba ya akaunti kwa ajili ya kulipia mbolea. Nimekuja kulipia JP na Ken mbolea. Mimi manufaa napata baada ya kuona mbolea zina ufanyaji wa kazi ni mzuri kabisa kwa muda mrefu, angalau ambayo unaweza kukuzia na inaweza kudumu kidogo kwa muda mrefu.
Tukirejea kwake ndugu Baraka Mlowe, je, ni mafanikio gani aliyoyapata kwa kuwa muuzaji wa mbolea hizo kutoka Mtewele General Traders?
Ndiyo, mafanikio yapo, nimeyapata tena makubwa. Kama mimi hapa nilianza kuuza mbolea ya mifuko mitano mwisho 10, lakini mpaka leo hii nina godown kubwa tu ambalo mpaka sasa ninavyoongea kule store mbolea zimejaa, duka kama unavyoona limejaa, na ushirikiano wa mimi na Mtewele bado unaendelea vizuri.
Je, ushauri wako kwa kampuni hii na wakulima wengine ni upi?
Ushauri wa kwangu mimi kwa Mtewele General Traders ni kutusogezea labda jirani huduma, hususan angekuwa na magodauni jirani hapa, ili tunavyoagiza mzigo uje kwa wakati.
Makala hii fupi inatazama, je, mkulima wa Tanzania amejiandaa kiushindani kukabiliana na mazingira ya uwekezaji nchini? Hii ni 255 Sky. Mimi ni Mfaume Pastori, mwenzangu ni Ivo Sowelo. Je, makala hii imekuelimisha ewe mkulima au mdau wa masuala ya kilimo? Basi ni muhimu sana kusubscribe hapo chini.